Ndoa. Okay, sawa sawa.
Twenzetu kwenye switch.
Bwana huyo ni Rita Chualo.
Ndio.
Kwa sababu tulijua Yusta anaingia hapa lakini tunaambiwa na majukumu mengine. Sio mbaya, basi weka hapo usiwaze.
Na si ndio kazi ya kiungo mchezeshaji? Au nini?
Ndio.
Ama vipi?
Ndio.
Ila uongo
Umeona bana?
Achana mimi.
kuhusiana na jimu uongo.
Twende kwenye switch, twende kwenye switch.
Bwana kwenye switch leo.
Bana, switch ya leo ni mwendelezo wa switch ya jana kuhusiana na namna ambavyo umeelezwa kwa nini unasahau, kwa nini ni muhimu unapaswa kusahau. Umeona bana?
Yale kuumiza.
Sikiliza hii vizuri, mambo ambayo yamepita ambayo yanaweza kuwa sababu ya kukukwamisha wewe usiendelee mbele. Hii ni sababu kubwa sana watu wengi wamekuwa wanapita wanasumbuka. Watu wengi wamekuwa wanasikika kwamba wanaishi, wanaumizwa na historia zao. Yaani historia zinaendelea kuwa hukumu.
Yep.
They live their past.
Umeona bana? Historia zimeendelea kuwa hukumu. Sasa kama hiyo ndio sababu ya kukufanya wewe uhukumiwe na historia yako, basi kuna mtaalamu hapa anatupitisha.
Kabla ya hapo kwanza tutamsikiza dada yetu anaitwa Amina kutoka pale Morogoro.
Ndio. Ndio.
Unajua kwenye haya maswala maanake ni kwamba kuna watu wanaumizwa na vitu ambavyo zile kumbukumbu hazifutiki kwenye maisha yao.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Kwa mfano huyu dada anatusimulia tukio moja ambalo rafiki yake na mtu wake wa karibu, yeye kwa mujibu wake ni aliyemuumiza sana, yani alimuumiza jamani, akajisikia vibaya.
Ndio. Ndio.
Jamani.
Naitwa Amina Benjamin, napatikana Morogoro. Kwa kweli katika maisha yangu kuna jambo moja tu ambalo limeniumiza nikitafakari jinsi huyu mtu karibu wangu mimi na yeye ambao tulikuwa nao hadi akanitendea hivi, najikuta siwezi kusamehe. Najitahidi kusamehe, wakati mwingine nafunga na kuomba Mungu, naomba nipe moyo wa msamaha, lakini nimejikuta nashindwa. Jambo hili lilitokea mwaka jana, ilikuwa ni siku ya birthday yangu ya kuzaliwa, lakini pamoja na birthday yangu ya kuzaliwa nilifanya tukio kubwa sana Morogoro, ambalo nilifanya event kubwa sana, iliwakusanya watu mbalimbali ambao walipata watu kama 150 hivi 140, wote walinunua tiketi kwa shilingi 50,000. Lakini jambo ambalo lilinisikitisha, ambalo linanifanya huwa sisahau, hata nikikaa, hata kama nimesahau, lakini likinijia tu najisikia moyo unaniuma, nasikia hasira, ni rafiki yangu mpenzi, rafiki yangu wa muhimu sana, mdogo wangu ambaye nilimpenda sana. Yaani sikutarajia kwamba yeye angeweza kuwakusanya watu, kuwashawishi pale ofisini kwamba hapana, msiweze kununua tiketi kwa Madamu Amina kwa sababu hizi tiketi nyie mnamtajirisha mtu, ana mabiashara yake. Leo hii ununue tiketi ya shilingi 50,000 kwa maisha yapi tuliokuwa nayo? Akaweza kuwashawishi, na kweli binadamu unavyojua hawakuweza kutoa ile shilingi 50,000 na kuweza kuchangia. Lakini nilipokuja kusikia kwamba ni yeye ambaye ameweza kuwashawishi, mimi hilo jambo kwa kweli huwa linaniuma sana. Ni huwa nasamehe, unajua anasema kuna wimbo fulani unasema nimekusamehe lakini sitokusahau. Yaani najikuta nimemsamehe lakini simsahau. Yaani nikikaa kidogo nikikumbuka, hata kama kuna jambo jema ambalo nilikuwa nataka nifanye labda juu yake au tunafanya jambo, nikikumbuka tu hisia zangu zikavuta, yaani nakumbuka nasema nashtuka mpaka natetemeka. Yaani amenifanya kwamba nisiwaamini watu.
Aha.
Kwa hiyo dada bwana akaumia Amina.
Tusikia kutoka kwa
Nimekusamehe lakini sitokusahau.
Unajua
visa ulivyonitendea.
Umeona bana?
mpaka nakutumia hiki kisa manake ni kwamba ni mtu ambaye inamuuma.
Ndio.
Inauma sana. Sasa kuna watu wengi wanatembea sana na visa vya maumivu kwenye maisha yao.
Na unashauriwa sana na wataalamu kwamba usikubali historia iendelee kukuhukumu. Yaani ukitaka kufanya jambo kwamba atatokea mtu kama yule, atatokea yule, yaani iache ile iwe kama simulizi ya kuwafundisha watu wengine ambao wana hizo mambo, lakini wewe keep going, nenda mbele kila siku, kila unapokucha.
Sasa mimi nataka nifahamu jinsi ya kushinda maumivu kama haya ya bibi, kwa sababu huyu ameumizwa na mtu wake wa karibu, mdogo wake aliyempenda, aliyemwamini, kamtenda.
Ndio. Ndio.
Nashindaje maumivu? Hapo tu mimi ndio huwa changamoto, na sio mimi peke yangu, wengi tunakabiliwa na changamoto namna hiyo, maana tunabaki tukisema kwamba nimekusamehe lakini sitokusahau.
Ndio. Na ile kwenye
Wakati kwenye kusamehe, msamaha haswa inatakiwa kwamba umeelewa, eh?
uachane nayo yote, ufute.
Yaani iwe kama haijawahi kutokea.
Unajua ukishasikia mtu anakuambia Samu, unajua bana yale mambo na nini, lakini hiyo haijaisha kwenye moyo wake.
Umeelewa sasa hapo changamoto inapokuja, eh?
Yaani ipo tu.
Ukimwona mtu moyo unafanya pa.
Yaani hapo anasema lakini. Yaani ule bwana wewe ila basi lakini yani ile kitu haijaisha.
Ujipange.
Tusikie kutoka kwa mtaalamu.
Ni mhamasishaji anaitwa Dada yetu Mariam Mauki, ni Miriam by the way.
Miriam.
Miriam Mauki hapa anatujuza basi vile namna ambavyo venye
Unaweza kupasa kusahau, ni unasahau.
yaliyokuumizanga.
Mimi ni Miriam Lukindo Mauki, ni mama ambaye ninajihusisha na mambo mengi katika jamii. Sasa leo nataka tuongelee kwa nini kusahau, yaani kwa nini inatakiwa usahau yaliyopita yasiwe kikwazo mbele yako. Cha kwanza, ninatamani kwamba ufahamu lililokuwa nyuma yako ndilo lililokusaidia kufika mahali ulipo. Kwanza unatakiwa kilichopita usikichukulie kwamba ndo kilikuwa kikwazo cha wewe kuwa mahali ulipo. Na kwa nini sasa inatakiwa usamee, usahau, na kwa nini inatakiwa usikumbuke yaliyopita? Kuna kaka mmoja tulishamkuta mahali akaa anasema kwamba mimi bwana, wasingekuwa wazazi wangu hawakunisomesha ungekuta niko mbali sana. Hapana. Yani yale mapito uliopita nyuma yako, wewe ndio unaweza ukaitengeneza leo yako. Leo inatengenezwa. Yani yale ya jana hatuyahesabu, tunayahesabu ya leo ili to make it better our tomorrow. Tunatengeneza leo ili kesho yetu ikae vizuri. Kwa hiyo wewe usianze kuniambia mama yangu alipata mimba akiwa form 2, kwa hiyo naona nataka mimba ukiwa form 2. Hapana, yani hayo yalishapita. Anza kupanga wewe ni nani, anza kujiweka vizuri wewe. Yani haijalishi kwamba hukusomeshwa. Sasa hivi unaweza tena, uzuri siku hizi kuna namna nyingi sana za kusoma. Kwa miaka 4, kwa miaka 3 unaweza ukawa unasoma na ukajikuta malengo na matamanio yako ya maisha yamepitia. Kingine inatakiwa ujifunze kujisamee. Jisamee. Yani usiweke, yani jisamee. Nafahamu kwamba usipojisamee unaumba uchungu, na uchungu unaleta magonjwa mengi. Moja ya magonjwa yanayoletwa na uchungu ni kutokulala, kujinyima usingizi, lakini lingine magonjwa ya vidonda vya tumbo yanaletwa na kutokusamee. Mtu ambaye ana mambo mengi, mtu ambaye ye kila siku ni kulaumu tu, analaumu huyu asingekuwa huyu, mama yangu hakunionyesha baba yangu, mpaka mama anafariki baba yangu simjui. Forget about kile kilichopita, sahau kilichopita, jianza sasa wewe kutengeneza. Kama mama yako hakukuonyesha baba yako, sasa wewe anza kujitengeneza ili watoto wako wawe na baba. Unaona eh? Anza kuitengeneza, yani rekebisha makosa ya nyuma kuwa mazuri katika kesho yako na leo yako. Kwa hiyo, na kingine ambacho huwa kinafanyika kwa wale ambao wanaishi katika kulaumu yaliyopita, kinawachelewesha. Yani utakuwa ni mtu wa kuchelewa kufanikiwa, utakuwa ni mtu unachelewa. Yani sio mtu wa kufanya vitu haraka, sio mtu wa kuyafikia malengo yako haraka, kwa sababu tatizo kubwa la kulaumu linasababisha kuchelewa, unachelewa. Kwa hiyo utajichelewesha wewe mwenyewe kutokana kila siku unalaumu. Mimi kama nilivyosema mwanzo ni Miriam Mauki. Kwenye Instagram yangu natumia Miriam Lukindo wa Mauki, na kwenye Facebook page yangu natumia Miriam Lukindo wa Mauki.
Jamani Mauki, shukrani dada Miriam.
Sijui mmenisoma vizuri.
Tumekuelewa.
Msikilizaji, tuna ajenda fulani tulikuwa tunaijadili. Mimi nafikiri tusaidiane katika hilo, Sam pamoja na Tonald.
Ndio, ndio.
Natokaje? Nimemuelewa sana Mauki. Anajaribu kutuonyesha athari za
Kuachilia
kuachilia.
Ndio.
Lakini kuna swala hili ambalo mimi ndio haswa nataka pia tufahamu, kama ikiwezekana turudi kwake.
Ndio.
It's well and okay wanasema. Unajua tuko Afrika Mashariki.
Umetumia ada.
Natokaje? Kwa sababu kuna mtu mtoto wake kabakwa au yeye mwenyewe amebakwa, alafu kabakwa labda na baba yake mdogo au kabakwa na mjomba wake. Kuna mtu amemwamini houseboy akamkabidhi nyumba, yule houseboy akamgeuka akamuulia mke wake.
Ndio. Ndio.
Yani kuna vitu fulani vina, yani natokaje kwenye maumivu ili sasa niweze kusonga mbele.
maumivu. Basi mama.
Kunywa maji.
Mnanielewa vizuri?
Unajua watu wangekuona hiyo mikono unavyofanya.
Kunywa maji. Kunywa maji.
Ni changamoto yani hapo natokaje kwa sababu athari
Wewe ulitakiwa uwe mwinjilisti.
Au mwanzishaji.
Utaharibu vifaa vya kampuni hapo ulipo.
Sema.